Mkutano kusogezwa mbele.
Nadhani wao walikuwa wanajua kabisa kwamba huu mkutano lazima ufanyike kwa tarehe hizi, na walipozungumza na mwenyekiti ambaye ni Rais Museveni, aliwaambia kwamba mkutano huu hauwezi kusogezwa mbele kwa sababu ni wa muhimu kisheria, kwamba lazima mkutano ufanyike. Kwa hiyo akaamini kabisa kwamba alipowaeleza hivyo kwamba hatuwezi kuahirisha mkutano ambao ni wa kisheria ndani ya mkataba na lazima ufanyike ndani ya mwaka huu, isije tena unaweza kuahirisha kwa kuomba udhuru kama ni mkutano unaitwa extraordinary, kwamba jamani, mwenzenu siwezi kuja, lakini kuna mwakilishi. Na hata aliposema hivyo kwa Rais Museveni, alikuwa anaamini kwamba wanaweza kutuma mwakilishi, sio lazima rais mwenyewe aje, lakini hakukuwa na mwakilishi, hakukuwa na mtu yoyote kutoka kule. Kwa hiyo sasa hivi kidharura, kwa kweli kidharura, imeonekana lazima huu mkutano sasa tuahirishe, na taarifa itapelekwa kwa rais wa Bujumbura kumweleza kwamba mkutano imelazimika uahirishwe kwa sababu hatukufikia quorum kwa sababu ya kutokuwepo kwa bunge. Na tarehe ambayo sasa itapangwa lazima iwe ndani ya mwaka huu, na ndani ya mwaka huu manake ndani ya mwezi Desemba, maana leo ni tarehe 30 Novemba. Kwa hiyo bado tunaona tutafute tarehe mwafaka ambayo mkutano huu lazima ufanyike.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.